Huyu ameuawa ni ndugu yangu, mimi ndio mkubwa. Tunahofia maisha yetu hata sisi. Tunaomba serikali kuja haraka ituondolee huyu mtu hapa. Hata huyo mtu alikuwa ametenda kitendo kingine na akaua watu wengine wawili na akaenda jela. Na hakuwa amekaa sana hapa tangu atoke jela, amekaa tu miaka 2, na tulikuwa tumeona kama amechange, na tulikuwa tunakaa na yeye mzuri kama ndugu, kama madugu, juu hata yeye ni kama ndugu yangu.
Tulienda hapo tukapata amesha katakatwa kwa kichwa na alikuwa ameshakufa. Na pia huyo mwingine Stanley kama pia yeye alikuwa amesha katakatwa kwa kichwa na alikuwa ameshakufa. Sasa kwa serikali tunaomba tupewe haki ya hawa vijana wetu, juu walikuwa vijana wanajitolea makazi yao, hawakuwa na uchokozi na mtu, hawakuwa na ubaya na mtu. Sasa tunashindwa kwa nini hiyo kitendo ilifanyika.